Diamond ampigia saluti Rayvanny kwa kuwekeza pesa nyingi katika video. Weekend iliyopita msanii Rayvanny kutoka lebo ya Next Level Music aliachia video wimbo wake mpya wa Nitongoze akimshirikisha aliyekuwa bosi wake kutoka WCB Wasafi, Diamond Platnumz. Katika video hiyo ambayo imetumia uwekezaji mkubwa katika kila kitu, Diamond alimsifia Rayvanny kwa kufanikisha video hiyo ambayo watu zaidi ya 200 walihusika, huku sehemu mbalimbali za kifahari zikitumika katika kufanya video yenyewe. Diamond amemvisha taji la maua Rayvanny na kumpa hongera kubwa, huku akisema kuwa anajihisi fahari kumlea na kuona akifanya mambo makubwa katika sanaa hata baada ya kuondoka Wasafi, na wengi kutoa utabiri wa kupotea kwake kama alivyotoweka Rich Mavoko baada ya kusepa WCB. Nitongoze video ya Rayvanny akimshirikisha Simba ishatoka sasa. Kaitazame kwenye bio ya Rayvanny, hela umewekeza kwenye video chui. Ninajihisi fahari kuwa katika mradi huu wako kaka, Diamond amesema. Wasanii hao waliachia wimbo huo takriban miezi miwili iliyopita na video yake imetoka weekend iliyopita, ambapo mpaka sasa imejizolea watazamaji kwenye jukwaa la kupakua video la YouTube. Wimbo huo ambao kwa kiasi kikubwa una maudhui ya pombe ulisababisha majibizano makali kati ya Rayvanny na Harmonize wiki ya jana baada ya Konde Boy kutupa dongo kwa Rayvanny akisema si vizuri kwa wasanii kuachia nyimbo zenye maudhui ya vileo. Harmonize alifanya uchokozi wa makusudi kwa Rayvanny, jambo ambalo lilifanya waanze kutupiana maneno ya nguoni kupitia Insta stories zao, huku Rayvanny naye vile vile akimjibu kwa maneno ya kashfa. Wawili hao ambao wanaonekana kurithi ugomvi wa Ali Kiba na Diamond walitofautiana wazi mwaka 2021 baada ya sakata la bintie Kajala Paula kudaiwa kutoka kimapenzi na Rayvanny, ambapo pia Harmonize alisemekana kumtongoza kwa kumtumia picha za utupu wakati bado anatoka kimapenzi na mama yake Kajala. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Naila Shomari.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.